Wananiita mganga eh. Wakifanikiwa kitenge mwanga na ua.
Moyo unaniuma, moyo eh. Moyo.
Oa mwanangu. Oa vipi ofisa?
Oya, nani hapo?
Oa jajaji hapa mwanangu vipi?
Ah, jaji.
Mwanangu.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Habari yako kijana?
Safi.
Na mazungumzo na wewe.
Hapa nawaza sijui kuku tutampatia soko gani.
Zulea, mbona masoko hapo kibao tu? Uzuri wa masoko tofauti na maduka. Au sio bwana? Kwa sababu masoko saa 11 alfajiri anakuwa shafunguliwa. Lakini maduka kuanzia saa 5 amnamna mpaka saa 7 wengine ndo wanakupa mifungua.
Hapa ni soko gani la karibu tutaweza kupata kuku kwa haraka?
Hapa soko la karibu labda twende Buguruni Rozana pale. Tukiwakosa pale inabidi twende moja kwa moja mpaka Temeke Stereo. Pale kuna kuku wengi kweli kweli, tutawapata.
Basi sawa, tuwahi kwenda maana tunajua mtaalamu katuambia tufike pale kabla ya saa 7.
Okay, tunaweza tukaondoka.
Naombeni maji. Naombeni maji, mnashangaa nini?
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi. Kampoteza.
Ehe, ulichotaka kuifanya, je, ulikusudia au ulikurupuka? Hivi unadhani ni aibu gani ingetukuta sisi wazazi? Yaani umempa binti yangu mimba kiholela. Wewe kijana, laiti kama isingekuwa hii ndoa ningekupeleka jela wewe. Yaani unanishangaza sana kijana. Unampa binti yangu mimba, alafu unapanga naye mipango ya kutoroka.
Naomba unisamehe mzee wangu. Ni upendo tu nilokuwa nao kwa Kashishi.
Upendo? Yaani huo ni upendo? Ulikuwa unampenda kweli, si ungeleta barua nyumbani? Matokeo yake mnaitana kimya kimya, mnapeana mimba zisizokuwa na mpangilio. Sasa ni hivi. Leo mwanangu anaolewa. Naomba ukae naye mbali. Usije ukawa sababu ya mwanangu kuachika. Nitakunyonga. Na kitu kingine, kitanda hakizai haramu. Ila sahau kuhusu ile mimba. Mwanaume atakayemuoa binti yangu ndiye atakayekuwa baba huyo mtoto. Na ukiendelea kumfuatilia binti yangu, familia yako iandae mazishi kwako.
Moyo unaniuma, Moyo unaniuma. Moyo unaniuma. Moyo unaniuma.
Leo adui wa vita kageuka rafiki, penzi la dhati kwa huu mtego sitoki. Ninayempenda mengi machati naita mpenzi jini, mpenzi jini, mpenzi jini, jini. Niliwahi kumuona kwenye ndoto, nikamwita akaketi, hisia zake kunieleza kwamba ametumwa kuniangamiza. Jini, mpenzi jini.
Najma, una shida gani?
Shehe, umeniita kwa ajili ya kwenda kumfungisha ndoa kijana wako, na muda ni huu, na kijana wako simuoni, na yeye ndiyo mhusika wa hili jambo.
Shekhe, hapa nilipo mimi mwenyewe kichwa kinaniuma. Tarehe ni leo na muda ndo huu, na kule tunasubiriwa, lakini kijana kila ninavyoangalia simuoni. Sasa nashindwa kuelewa mimi hapa nimtafutie wapi? Hebu tusaidiane shehe wangu, nifanyeje?
Ndugu yangu, huu ni mtihani, kwa sababu nguzo ya ndoa mojawapo ni kuwepo yule mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Sasa ile mimi nashindwa nikusaidie nini hapa?
Sasa na mimi naomba unisaidie kwa hilo. Tufanyeje? Maana kule tunasubiri.
Hakuna ndoa, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa?
Hivi kuna uwezekano wa kuoa mwanamke mjamzito mwenye kiumbe tumboni?
Hamna kitu. Nikumbatie.
Kwema kweli?
Kwema kabisa. Vinasha, umefuata nini hapa?
Nimekuja na mama. Kanituma nije kukuita. Anakusubiri kwenye miti ya kiza.
Moyo moyo unaniuma.
Na hicho kiumbe sio cha muuaji.
Mwali mwali we mwali kigego.
Sasa unamaanisha nini?
Namaanisha nina mimba. Mimi ni mjamzito na kiumbe tumboni, na hicho kiumbe sio cha mtoto wako Sultani.
Sasa mbona wazazi wako hawakuniambia toka mapema?
Wanajua, mama anajua kila kitu, baba anajua kila kitu, wananizunguka wote wanajua.
Mwali mwali we mwali kigego.
Sasa kama wanajua, kwani mimi hawakuniambia?
Na sijui wanafanya hivi kwa sababu gani, na wanakaza kunilazimisha niolewe na mwanao Sultani. Baba, na mimi siko radhi kumbebesha mtu mzigo ambao haumuhusu.
Shekhe, unanisaidiaje katika hili?
Shekhe, huu ni mtihani, tena ni mtihani mkubwa mno.
Sawa, nitakuja.
Sio utakuja, tunaondoka wote sasa hivi.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini.
Ili kuikwepa hii ndoa, inatakiwa niende mbali na huu mji. Hata Najma atakaporudi atanikuta huko, lakini nikiendelea kung'ang'ania kuwa hapa litanikuta jambo.
Pole kwa kushtua ndugu yangu, halikuwa lengo langu kushtua wewe, ila lengo langu ni kukwambia kwamba hicho kinachokuumiza kichwa hakipo na hakitakuwepo tena. Yaani namaanisha ndoa hakuna tena, hakuna tena.
Kivipi?
Asante. Nilikuwa naona una akili kipindi unagombana na babako, kumbe una akili zako timamu. Sikujua ni kwa nini na sikujua ni kitu gani ambacho kilichokuwepo mpaka hiari ikafanyaje ikatokea. Sijajua ni nini. Wewe ndio mwenye kufahamu na wewe ndio mwenye kujua. Hilo sijui. Sasa babako aliniagiza mimi nije nikukamata, lakini sioni sababu ya kukukamata wewe, kwa sababu hicho alichoniagiza babako huko nyumbani kilichotokea, binti ambayo unatakiwa kumuoa katoroka, hayupo pale nyumbani, na sio kutoroka tu, ni mjamzito.
Na tayari ni mjamzito. Ndiyo, na hiyo mimba ukweli ni kwamba sio yako.
Hapana. Na mbona hukuniambia mapema?
Nilikueleza lakini haukunielewa. Si unakumbuka ile siku tuliyokutana njiani? Ulichokikataa ni hatari, lakini unachokiendea ni hatari zaidi. Si unakumbuka? Hatari uliyoikataa ni ile ndoto uliyoonyeshwa, na hatari uliyoiendea ni yule mchumba wako jini.
Sasa sijui kama babako kwa hili jambo anazo taarifa ama ana, lakini mimi sioni sababu ya kukukamata wewe. Hilo mimi ndo langu tu la kuzungumza. Naomba uwe na siku njema.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini, jini.
Najma, Najma ni wewe?
Nikamuita akaketi, hisia zake kunieleza kwamba ametumwa kuniangamiza. Eh, eh, jini, eh. Mwali mwali we mwali kigego, mwali mwali we mwali kigego.
Niko fresh, niko fit. Nishajiandaa, niko vizuri. Twende tukaoe.
Sultani, hebu tulia kwanza, punguza jazba. Hivi unajua kilichotokea?
Sitaki kujua kilichotokea. Uliniambia umelipa mahari, umefanya kila kitu, umetuma washenga na vyote umefanya. Na leo ndio siku ya kwenda kuoa. Umenitafutia hadi watu waje kunitafuta huko chini. Wamenitafuta na nimekuja. Twende tukaoe. Si umeniambia nioe Kashishi? Sitaki kumuoa mwanamke mwingine yeyote yule. Namtaka Kashishi.
Sultani, hivi unajua baada ya wewe kuondoka kuna vitu vingapi vimetokea huku nyuma?
Nayajua. Najua kila kitu, na ndio maana tangia mwanzo nilikuwa naweka mikingamo, sitaki hiyo ndoa. Lakini nyinyi mkanikomalia kama wazee wangu, lazima nioe. Niko sawa, nataka nioe. Kama kuna aibu, kuna fedhea, hiyo mtaibeba nyinyi na si mimi. Namtaka Kashishi.
Sultani, mimi ni baba yako mzazi, nimetangulia kuliona jua. Napokuwa nasema inatakiwa unisikilize. Kuna mambo makubwa sana yametokea na wewe huyajui. Pumbavu.
Nyinyi ndio mlikuwa mnanilazimisha mimi nimuoe Kashishi. Niko vizuri sasa. Kila nikisema mkawa mnazungumza mnavyojua wenyewe. Mimi nilikuwa najua yule sio mwali. Yule ni mwali kigego. Ni mwali kigego na ndio maana nilikuwa nampinga. Sasa bwana nimng'ang'anie jini wangu. Jini wangu anaeleweka. Kwanza ni mzuri kuliko Kashishi.
Mwali mwali we mwali kigego.
Lakini Bakashishi, mwanetu kashakuwa, acha jambo tu lipite.
Hakuna cha ulakini. Nimesema mwanangu sitaki aolewe. Sitaki kabisa.
Sasa utafanyaje na mali ndio nishapokea? Eh?
Yaani kwa staili hii nitaonekana mimi mkorofi.
Usifanye hivyo mume wangu. Mtoto kashakuwa mkubwa. Alafu isitoshe nishachukua mahali. Sasa inakuwaje ukisema hivyo?
Sikia nikwambia mama Kashishi. Kweli mwanangu amekuwa na mimi najua anatakiwa kuolewa. Mwanangu ataolewa endapo hiyo ndoa nitasimamia mimi mwenyewe na sio huyo bwana wako. Na unisikilize. Kama mmepokea pesa, sijui mmepokea mahali, hiyo mtajua wenyewe. Mimi mwanangu ataolewa kwa ndoa ambayo mimi ndio nitakayoifungisha.
Bakashishi, hebu nisikilize basi. Eh? Hebu nisikilize.
Niliwahi kumwona kwenye ndoto, nikamuita akaketi,